Jipanga ili angalau usije ukaambulia patupu kwenye ile kari yako ama kile kipande chako kidogo cha ardhi. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, bila shaka mtazamaji, kwingineko ni kuwa kwa karibu miongo sita wakazi wa wadi ya Muumoni Mwingi Kaskazini wamesalia bila haki za ardhi kutokana na ukosefu wa hati miliki za ardhi. Lakini sasa mambo yanaonekana yamechukua mkondo mpya baada ya Wizara ya Ardhi kutoa hati miliki 8,500 kwa wakazi na kuwaondolea mahangaiko ya miaka nenda miaka rudi.
Yaku ni ila mzee utanenukya kana matakwa musyi uyo wavika kikwatie title deed nona kiveti kimwe kikilite nzibele ni moyo.
Sasa nikiwa na hii title deed ninafurahi sana kwa sababu najua nikienda kwa bank naweza kupeleka huko nipatiwe pesa nifanye biashara, ama mtoto wangu anashikwa ninapeleka huko ninamtoa.
Kaa miaka mingi kutoka wakati nilizaliwa 62 kutoka kufika leo nimepata title deeds ile ambayo itanisaidia kwa kuchukua loni ama kuchukua kukua naye karibu, na ni shukrani nyingine kama ninakuwa na haja ya pesa ninaweza nikaenda nikachukua loan.
Niko na furaha tele siku ya leo, na ni kwa sababu tulikuwa hapa miaka 2 iliyopita na tulisema kila mmoja wenu, familia, households watapata hati miliki zao, na hiyo imekamilika siku ya leo. Na yule wa kurudishiwa shukrani sana ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, na ni kwa sababu yeye mwenyewe amesema anataka kila mtu Kenya yetu apate hati miliki yake. Ukiwa wewe huna hati miliki, huna title deed la shamba lako, hiyo shamba haina value. Na mtu akija hata akitaka kununua shamba lako, hata ukienda bank na uko na shamba kubwa, huwezi ukapatiwa pesa na bank kwa sababu wewe huna title deed.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo niruhusu nitamatishe jarida Ijumaa ya leo. Nashukuru sana kwa muda wako. Kwa sasa nitakuwa nampisha mwenzangu.